Wakulima na wafanyabiashara wa matunda nchini Tanzania wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali. Hamis Kambi, mkulima na mfanyabiashara wa kilimo cha matunda Tanzania, anasema kwa muda mrefu sasa anaona safari yake ya kufikia malengo ya kunufaika na kilimo hicho bado ni ndefu. Anakiri kuwa shehena kubwa ya machungwa haiwafikii walaji na huharibika, hali inayowalazimu kuyauza kwa thamani ndogo. Malalamiko sio kwamba walaji hakuna, bali soko la kutosha kupeleka bidhaa hiyo ndio changamoto.
Ingekuwa biashara nyingine zinakwenda viwandani, matunda mengine yanakuja sokoni, watu tungepata pesa. Lakini kwa sababu matunda yote yanakuja tu masokoni, sasa pesa hatupati na mpaka tunapata hasara sisi.
Na mlaji kama mlaji hawezi kuchukua leo matunda.
Said Habibu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara ya matunda. Yeye anasema changamoto alionayo ni jinsi ya kuwasaidia kuwatoa katika wimbi la kuuziana matunda mikononi mwao.
Kilimo bora lazima wawe na mfumo wa masoko bora. Uwezo ukamwambia mtu alime alafu siku ya mwisho humtafutii soko, soko anategemea amuuzie binamu yake. Siku ya mwisho binamu yake anakula matunda, anakinai, hatimaye matunda yanaoza. Nikisema binamu yake ni nini? Kwamba wenyewe kwa wenyewe. Akilitoa tunda toka Morogoro anamtegemea mtu alikuwepo Dar es Salaam anunue. Yeye amezalisha matunda tani kwa tani. Mlaji wa kawaida ananunua maembe matatu. Huyo mtu anaelima hawezi kupata maendeleo.
Pia changamoto nyingine ni ukosefu wa uelewa wa kilimo cha kisasa, uhaba wa soko, hali kadhalika na viwanda vinawanyima ndoto wakulima hao. Matamanio ya wafanyabiashara hao ni kuona siku moja Tanzania inapata viwanda vya kusindika matunda hayo ili kilimo cha matunda kiweze kuwakomboa.